Nimetafakari kuleta ufumbuzi wa kuondoa mstari mmoja na kuacha mmoja si jambo dogo. Ni jambo lililoimbwa ndani ya taifa letu takriban miaka 40. HIV tokea ingie katika taifa letu ni miaka 40. Tuna wanasayansi, hatujui wanafanya kazi gani, lakini wapo. Tuna madaktari, wapo. Tuna kila watu ndani ya taifa hili, lakini hakuna kinachofanyika. Hakuna jawabu linalopatikana. Jawabu linalopatikana ni kukupinga na kukukatisha tamaa, kwa sababu sio yeye mwenye uwezo huo au aliopiga hatua hiyo, kwa sababu aliopewa nafasi hiyo analipwa mshahara, anapewa kila kinachostahiki, lakini hakuna anachofanya. Tafsiri yake ni lazima awe na choyo na wivu na wewe, kwa sababu umefanya alichostahiki kufanya yeye. Leo ukimuuliza Mtanzania, mwanasayansi wa taifa lako amevumbua dawa gani ilo ugonjwa huo ulo gharimu maisha ya raia wenzake, utapata tabu kutaja bila hofu. Ni mwanasayansi fulani, ni mwanasayansi fulani, ni dawa fulani, ni dawa fulani ambayo imevumbuliwa na wanasayansi wetu na wameweza kutatua changamoto zinazotukabili. Lakini ukitizama, tupo ndani ya utafiti, ukitizama porojo na mambo ambayo hayana maana yoyote. Nukta yangu ni nini? Unaweza ukashindwa kunielewa, lakini nielewe kitu ninachokizungumza. Tujikwamue kutoka katika utumwa wa kiakili, ndo lengo la mazungumzo yangu ya leo. Tujiulize tumekwama wapi, tuchukue hatua stahiki, ndiyo utu wetu na heshima yetu itapatikana. Na nayasema haya na kuonesha mfano wa kazi mimi nilioifanya, kuonesha ni namna gani tunatawaliwa na akili kuambiwa kuliko kutumia akili zetu. Kwa mfano, ukisema inawezekana kutoka kwenye mistari miwili kwenda kwenye mstari mmoja, unakutana na changamoto nyingi sana, nyingi sana za kukatisha tamaa. Niseme moja ambayo